Hello ndugu zangu wa Tanzania, naamini mko poa sana. Sasa leo nina kitu cha tofauti kidogo hapa. Twende pamoja, tutaelewana. Kuna ndoto nataka kuisimulia, na ninaamini kwa sheria za nchi yetu hakuna sheria, kifungu chochote kile cha sheria ambacho kinamzuia Mtanzania kusimulia ndoto aliyoiota. Lakini ndoto hii itahitaji majibu yenu kwenye comment. Itahitaji majibu yenu kwenye comment na mtajua mtajibu vipi baada ya kuwa nimeiwasimulia ndoto hii. Sidhani kama kuna kifungu cha sheria kinamzuia Mtanzania kusimulia ndoto, labda kama ni sheria mpya iliyotungwa na Baba Levo hivi hivi karibuni. Sasa kuna ndoto imenijia. Imenijia kwamba ikanikumbusha kwamba Oktoba 30 mwaka 1978 vilianza vita vya Uganda na Tanzania. Nadhani sote historia hiyo tunaikumbuka, eh? Ambapo vilidumu mpaka Aprili 13 mwaka 1979. Sote tunakumbuka, eh? Wakati vita hivi vinaanza, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alizaliwa Aprili 13 mwaka 1922 alikuwa na umri wa miaka 56. Lakini alikuwa anapigana na mtu mmoja anaitwa Idi Amin Dada. Huyu wakati wanapigana hivi vita, yeye alizaliwa Mei 30 mwaka 1928. Kwa hivyo kipindi cha vita Idi Amin alikuwa na umri wa miaka 50. Ina maana Nyerere alikuwa amemzidi kwa miaka kadhaa tu kiumri wakati huo. Sasa ndoto yangu inakuja vipi? Ndoto yangu inakuja nikaota kwamba hawa watu wamerudishiwa uhai. Idi Amin karudi duniani akiwa na umri wake wa miaka 50. Tuliza akili kwenye kunielewa. Nyerere amerudi duniani akiwa na umri wake wa miaka 56. Hapa nazungumzia mwaka 78 mpaka mwaka 79. Wamerudi, lakini ambacho hakikubadilika ni majeshi. Yale majeshi yao walioyatumia kwenye vita hayajarudi. Nyerere jeshi analokuja kulitumia ni hili la sasa hivi, hili hili ambalo kuna Watanzania walikuwa wanapigwa risasi likiangalia. Na Museveni, I mean Idi Amin anakutana na jeshi lililoko mikononi mwa Museveni sasa hivi. Alafu ile vita inapiganwa leo. Nini kingetokea? Sasa Watanzania, mimi niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wanaponda sana tukiongea. Ndoto yangu imeishia hapo. Utaniambia nini kingetokea kama hawa watu wangerudishiwa uhai katika umri huo. Sasa niwaambieni tu kitu ndugu zangu wa Tanzania. Misukosuko yako haimuhusu J Plus na Seba. Ujiongeze wewe kama wewe. Kila mmoja ana haki ya kupambana pasi na kuvunja sheria za nchi yake. Kuna mtu mmoja wakati nikiongelea ile video iliyopita, alisemaje Bwana Sospeter Mwijarubi muongo asingeweza yeye peke yake kufanya mabadiliko yoyote ya kulisaidia taifa kwa kile alichokisomea bila kuwa na support. Nadhani sijui kama uliwaza pakubwa, lakini labda nikwambie tu kitu kimoja. Hakuna mafanikio yoyote yale ya taifa yaliyoanza kwa sapoti ya watu wengi. Kuna mtu mmoja alileta wazo na akalisimamia na likawa. Muangalie Sheikh Al Maktoum wa Dubai. Wazo lake aliliishi, akalisimamia, akalileta kwa watu kwa nguvu na likafanikiwa kuifanya Dubai kuwa pale. Ukienda South Africa, Mandela aliwaza afanyeje kuiongoza nchi baada ya kutoka gerezani naye kuwa kiongozi. Akagundua pasi na kusamehe na kufanya majadiliano na hawa watesi wetu kwa kuwapa masharti tunayoyataka na wao watupe wanayoyataka ili tuitengeneze nchi yetu, hatutaweza. Lakini lilikuwa ni wazo lake kwanza, na hatimaye akafika. Wakati wanataka kuanzisha kikundi cha Umkhonto we Sizwe South Africa, Nyerere alimwambia Mandela, akamwambia hapana, haki haidaiwi hivyo. Lakini Mandela akasema hii hapana.
Mimi nitaidai kwa staili hii hii ninayojua. Kweli ilimgharimu, lakini alifanikiwa. Sasa tukirudi kwenye pointi ya kwamba Muhongo asingeweza, ni kweli na kuelewa kwa aina ya serikali tulizokuwa nazo au tulokuwa nayo sisi kama Tanzania, inawezekana asingeweza. Lakini je, alikuwa na hiyo nia ya ndani? Wajua video ile ungeisikiliza kwa umakini, ungeelewa kwamba pale nilikuwa ninazungumzia dhamira ya ndani. Ukisha kuwa na dhamira ya ndani, inaweza ikasaidia wasiotaka kufanya wafanye. Umewahi kufikiria kwamba yule tayari alikuwa ameshajipata? Tayari alikuwa na nafasi kubwa ya kuzungumza na watu wengi wakubwa. Angeweza kuamua kwamba sio yeye peke yake. Yaani yule mimi nimemtaja kwa sababu ndo mtu mkubwa, lakini wasomi wa aina ile wapo wengi. Kuna bwana mmoja aliteuliwa na nani kuwa mkurugenzi kama sikosei. Aliteuliwa na Magufuli. Yule bwana alikuwa anafanya, ndo alikuwa geology wa migodi ya hapa mpaka Zambia, alikuwa anakwenda kuhudumu yeye. Kuna kipindi Majaliwa alisema watu wakamatwa kamatwa, wale watu wenye magari ya kifahari wakamatwa kamatwa, akaja kugundulika kwamba ni mtaalamu wa miamba na yeye South Africa na Tanzania. Wako wengi. Sema sisi tatizo tulilokuwa nalo nchi za Kiafrika, hatuna ile dhamira. Mbona watu walioanzisha makampuni ya magari huko Ulaya mpaka yamekuwa makubwa na kuwa kutambulika kitaifa, halikuanza wazo la watu sita, alianza mmoja kulisimamia, akashauri tufanye kwa sababu tunaweza tukapita hapa tukapita hapa na ikatusaidia hivi. Unaona? Wasomi wetu bro hawana mawazo ya kuanzisha kuyapeleka kwenye hadhira. Kwa sababu wazo kwa mfano kama nililozungumzia hilo la mgodi tu kwa mfano, ni wazo ambalo unalileta kwanza kama wewe na namna gani litasaidia taifa, haitazuia wezi kuiba, lakini kwa sababu umeshagundua kwamba aina ya sisi tuko vipi, basi unatumia mfumo wa panya. Unang'ata huku unapuliza. Namaanisha nini? Unalileta wazo ukiwapa mbinu ya kulisaidia taifa na mbinu ambayo wataiba wale wanaotaka kuiba ambao uko nao. Tafsiri yake ni kwamba mtapata migodi ambayo walau kidogo kitakuwa kinaingia kwenye kusaidia nani madeni ya taifa, lakini wakati huo mtatoa ajira kwa baadhi ya vijana. Na sijasema hivi kwamba kwa kuzuia wawekezaji wengine wafukuzwe, hapana. Wawekezaji wale wangeendelea kuwa sehemu yao na sisi tukawa tuna sehemu yetu. Sema sisi hatuna uzalendo, sio kwamba eti yeye peke yake angeleta hilo wazo, hamna. Uzalendo haupo, lakini uzalendo unaletwa na nani? Ni mmoja mwenye uwezo wa kufikiria hicho kitu, kuamua kwamba nataka tufanye hiki, ninaomba mnisikilize kwenye hili. Andaa plani yako nzuri, ipeleke bungeni, waikatae. Aliwahi kufanya hivyo? Uliwahi kuona msomi yoyote mwenye uwezo huo amepeleka wazo kama hilo kuishauri serikali bungeni? Kwa sababu kazi ya mbunge ni nini? Kushauri serikali. Unaona? Lini amewahi kusema wakamkatalia? Tuseme kwamba bwana muongo, bwana yeye peke yake asingeweza. Uliwahi kwenda? Mbona wakina Lissu tumesikia wakizungumza vitu vingi sana. Japo vilikataliwa, lakini walizungumza. Yaani mimi shida yangu ni kwamba umezungumza wamekataa. Kipindi kile Hussein Bashe bado hajawa naibu waziri wa kilimo mpaka kuja kuwa waziri kamili baadaye. Alikuwa anaongea vitu vingi sana kwenye wizara ya kilimo. Yule jamaa nilikuwa namfuatilia sana, alikuwa na maono makubwa sana kwenye wizara ya kilimo. Lakini baada ya kupigwa waziri akakaa kimya, hakusimamia yale. Lakini vile alivyokuwa akivisema bungeni kuhusiana na kilimo, ufugaji na nini, leo anavifanya yeye kama yeye ana mamifugo, mang'ombe, manini, anafanya kile kile ambacho alikuwa anakisema kingefanywa na taifa zima. Unaona? Kwa hapa tunachokizungumzia ni wasomi kuongea, hata wakikataa inaweza ikawa idea ambayo wanaweza wakafanya matajiri wengine wa Tanzania na ikatusogeza baadaye, serikali itaona aibu, kwa nini hawa wameweza sisi tusiweze kufanya hivyo. Okay, dakika zangu za kuongea hapa zimekwisha, lakini nadhani ukituliza akili kwa ufafanuzi huu unaweza ukanielewa. Naomba tuendelee kusubscribe channel hii. Tafadhali sana tusubscribe sana, comment ndoto ile niandikie, ingekuwaje kwa jeshi hili tulilonalo kama akina Nyerere wangesema wanarudishwa na kinapigwa sasa hivi. Mungu awabariki sana. Tuendelee kusubscribe. Amen.